Fanyika na nikapigiwa simu nikiwa katika safari yangu ya kurudi Nairobi, nikiwa pale Meru Town, na nikaambiwa ya kwamba my PA ameweza kukamatwa na watu wa Kenya Power wakati ambapo aliwafuata kuwauliza kama wanaenda kurudisha transformer ya Kanguto. Na kutoka hapo nikarudi Maua tena na nikafika katika kituo cha polisi wa Maua karibu mwendo wa saa 7, na nikakuta wale watu wa Kenya Power hapo, wengine wakatoroka na wengine nikawakuta katika police station ya Maua, na niliweza kumuona OCS pamoja na OCPD kusikia ni yapi ambayo yalijiri, na nikakuta my PA amekanyangwa vibaya, hana kiatu, viatu zote zilikuwa zimetoka, kichwa kimefura kila mahali, mikono yenye alikuwa amewekwa pingu mbili nayo ilikuwa imefura zaidi, na vile ambavyo walikuwa wamemufinya katika sehemu zake ama katika sehemu nyeti, vile ambavyo walikuwa wamemufinya. Na nikataka kujua kama maafisa ama watu ambao wanafanya kazi katika Kenya Power wako na mamlaka gani ya kukuta mtu sababu maybe ni PA wa mheshimiwa ama raia, wako na haki gani ya kutumia nguvu na kufinya huyo kijana. Huyo kijana, kitu ya kwanza, hawajui nyumbani kwao ni wapi, mboma yake iko wapi, lakini mnapiga mtu vile ambavyo mnataka. Na haya mambo tukaweza kuyazungumza na OCS pamoja na OCPD, sababu niliweza kusema ya kwamba yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea yaweze kusimama ili tujue ni nini haswa kilikuwa kinaendelea. Nao watu wa Kenya Power waliongea mambo mengi sana hapo, na baada ya stori moja na ile ingine wanaongea wao wenyewe wanajikanganya, na nikawaambia haya mambo tutayafuatilia, sababu wakati ambapo mwananchi anaenda kuhudumiwa na wakati ambapo mtu ni customer wa Kenya Power anafaa kuwa treated kama customer, sio kumchapa. Sababu wakati ambapo walichapa huyu kijana, hata hawakurudi na yeye Maua police station kwa ile njia ambayo walishuka nayo, sababu ukienda Athiru unatumia barabara ya Maua Athiru, lakini wakati ambapo walimshika walimchapa, wakaenda na yeye Igembe Central, then kutoka hapo wakamleta Maua. Huyu kijana akapoteza motorbike yake, akapoteza simu yake, sababu walimnyang'anya simu na wakazima ile simu. Then kutoka hapo wakamleta hapo police station, wakasema sijui huyo kijana wamemshika na waya za stima. Watu wa Athiru wanajua Sammy ni nani na kama ni mhalifu ama sio mhalifu, watu wanamjua. Wakasema ako na viatu za stima, na wakati ambapo tuliongea nao hapo wakasema ni ukweli walifanya makosa. Na niwaambie kile ambacho wamenifanyia saizi, wamenifanyia defamation, sababu wamesema nilienda pale police station ya Maua nikatoa vita, nikapigana hapo, nikachapa police officers na nikachapa pia staff hapo. Hawa polisi ni washuhuda, OCS, OCPD na pia mapolisi wengine ambao walikuwa katika hiyo station. Kama kungekuwa na commotion na kama ningeenda na vijana hapo, kungekuwa na kupigwa kwa risasi na pia tear gas ili kuwaondoa watu ama umati wa watu katika kufanya uhalifu pale. Pia wamesema niliweza kudamage police station hapo Maua. Hao watu wa Kenya Power mujipange sawa sawa, sababu pia mimi sitanyamaza, muniharibie jina kuonyesha ya kwamba mimi ni mtu ambaye ni mbaya, mtu mhalifu. Hao vijana wenu ambao tulikuwa na wao hapo wote wa Kenya Power, niliweza kuzungumza na wao na nikawaambia, mtu yoyote, uwe wewe ni nani ama nani, usitumie mamlaka yako kudhulumu wale watu wengine sababu uko na mamlaka, ama kudhulumu watu sababu maybe hawajui sheria. Tuliongea na hawa na kutoka hapo nikahakikisha kila kitu, ile shida yote ilikuwa hapo tumeisolve amicably. Na nashukuru Mungu sababu haya yote mazungumzo ambayo tulizungumza nanyi hapo niliweza kuyachukua yote.
Sababu niliona kuna motive ambayo inaweza kuwa hapo mbaya. Na sababu nyinyi mnasema mimi nilifanya uhalifu hapo usiku, mimi sikuwa police station usiku. Nilitoka police station hapo kitu saa 8, maybe saa 8:30 hapo mchana. Na nikatoka na nikaacha hawa waendelee na kuandika statement zao. So nitataka kujua ni vipi mimi mwenyewe niliweza kufanya uhalifu hapo. Ni vipi mimi mwenyewe niliweza kuchapa police officer hapo. Polisi ako na kazi yake ambayo huwa anafanya. Kwa nini nimuingilie katika kazi yake? Na mimi kama kiongozi wa wananchi niko na kazi yangu ya kuongoza wananchi. Sababu nyinyi mmekata stima Athiru, watu wa Athiru wamekuwa na shinda. Mlikata hizo stima, saa hizi ziko na miezi 8. Hamujawahi rudisha, sababu mnadhani mbunge wao mwenye anawakilisha maybe hajui sheria, hajui kuwakilisha hao. Leo vyenye nazungumza saa hii, Maua mmekata stima. So hiyo stima ambayo mmekata saa hizi, ni mwananchi mgani huyo amekuja kuwapiga ama mwenye amewafanya mkate stima kwa customers ambao wamelipa hiyo stima kihalali, ili muanze kuharibia watu stima, nini, kuharibia mtu jina? Nyinyi wakati ambapo mlikuwa mnaenda Athiru, vijana hao wenye tulikuwa nao hapo, hao viongozi wenu katika Kenya Power Maua, waliweza kuongea vizuri sana. Na wakasema kuna customer huwa wanatembelea baada ya wiki 3, wanaenda kuona vile ambavyo ana operate na stima. Na mkasema ako na mbao 3. Na nyinyi wenyewe mlikiri hapo kuna pesa ambazo huwa mnaenda kuchukua huko. Mnadhani kutoka hapo mimi nitanyamaza? Muwe mnanyanyaza watu wa Igembe South, kuwasumbua, kuwakatia stima. Hizo stima zote zimekatwa sababu mmetoa zaidi ya transformer 11 zile ambazo mmetoa Igembe Kusini. Hizo transformer hamujarejesha. Ila hali hao watu huwa wanalipa stima. Hao watu hakuna siku hata moja mtu amewahi kosa kulipa stima. Wengine zile illegal line ambazo mnasema hao watu wako na illegal lines, wengine wenu kutoka kwa hiyo ofisi ya Maua ni nyinyi wenyewe mmewawekea hiyo stima. Mliwawekea kwa njia gani? Zile mita ambazo mnasema watu wa Igembe, sababu mna categorize yote Igembe region, wale watu ambao wanatumia stima katika Igembe region, hao watu walitoa mita zao wapi? Sababu mita inatoka kwa Kenya Power. Hiyo mita kama ni ya Nyeri ama Mombasa ama Lamu, inatoka huko inafika Meru, inafika Igembe kwa njia gani kama nyinyi hamjui? Watu wanakaa bila stima. Ile kitu ambacho mnajua ni kuchukua pesa kutoka kwa hao wananchi. Na wengine wenu tumekuwa tukiwaangalia tu ile kazi ambayo mnaifanya. Sababu mnafanya kazi mnaona ni kama wananchi hawana kiongozi ambaye anaweza kuwatetea. Niwaambie hivi, hiyo cover up ambayo mnatafuta, hiyo cover up hamtaipata. Na nataka the county commissioner na pia county commander, haya mambo ambayo yameweza kufanyika Igembe Kusini na yale mambo ambayo hawa maafisa wameweza kusema yalifanyika katika police station ya Maua, na wakasema Maua Police Station nilienda nikadamage hapo. Ningetaka mfanye uchunguzi tujue haya mambo yalifanyika aje na kulikuwa saa ngapi. Na huyo afisa ambaye anajiita John Paul, huyo ambaye alienda kuthreaten askari hapo police station jana jioni, ni lazima aeleze alikuwa ameenda hapo kufanya hiyo kitu kama nani, na kama yeye huwa anafanya kazi hapo. Na vile vile nitataka kujua hawa watu wa Kenya Power wakati ambapo wanafanya operation wanafaa kupitia wapi kabla ya waende kufanya hiyo operation, sababu wao wanakuja kwa constituency iko na police station, lakini hawangepitia katika ile police station kupiga ripoti ya kwamba kuna operation ambayo inafanyika huko. Nyinyi wenyewe wakati ambapo mlikuwa mnaenda kufanya operation huko, mambo ingeenda iharibike huko, mungerudi mseme nini? Police station ya Maua, wale viongozi ambao wamesimamia hiyo police station wangeeleza wakubwa wao hayo mambo yalifanyika kwa njia gani, sababu hamkuwa mmeeleza. Na kwa hivyo lazima hawa watu waweze kuchukuliwa hatua kubwa, sababu kitu ya kwanza, hiyo malicious story ambayo mumeiandika hapo, hiyo malicious story hiyo sitaiachilia na sitazipa ama sitafunga macho ipite hivyo. Kitu cha pili, nitataka kujua nyinyi wakati ambapo mnaenda kufanya operation, mnaenda kufanya operation kuchapa wananchi, Ama lazima mwananchi awe maybe ako na cheo ili aweze kupewa heshima. Mtu yoyote katika taifa hili ako na haki yake, na huyo mtu ako na haki sio sababu ya cheo ama kitu chochote, sababu ni mwananchi wa Kenya hii. Na pia mimi mwenyewe singetumia mamlaka yangu ama uongozi wangu kukandamiza wale watu wengine. Mimi ni kijana mdogo. Mimi mnaweza kufanya haya mambo mkiwa mnanidharau ama mkiwa mnadhani maybe watu wataweza kuyachukua vile ambavyo mmeyafanya. Wananchi wa Igembe Kusini wananijua kinaganaga, wananijua vizuri, na kwa hivyo wanajua mimi ni kiongozi ambaye anakaa namna gani. Na wananchi wa Igembe Kusini, nawasihi tafadhali, kuna watu ambao wamekatiwa stima na hao watu, na kuna hawa ambao huwa wanakuja huko kuwaitisha pesa. Tutafungua mashtaka ya hawa watu mpaka wakati ambapo Kenya Power itawalipa. Sababu kama wao umekuwa ukilipa stima na unalipa stima yako halali, hakuna mtu yoyote ambaye hako na haki ya kuja akukatie stima. Kitu cha pili, hiyo wakati ambapo umekaa bila kutumia stima yako ikiwa imekatwa na watu wa Kenya Power, huo wakati kuna watu ambao wako na biashara zao, kuna watu ambao wako na vitu ambazo huwa wanafanya na hizi stima na zimekatwa. Kuna wale ambao wamekaa miezi 5, kuna wale ambao wamekaa miezi 10 stima zikiwa zimekatwa, na hao watu wakiwa washughuliki. Kila wakati nikiongea na wao washughuliki kufanya hiyo kazi. Haya mashtaka yote tutayafanya ili tustaki Kenya Power, tujue ni kwa nini wananchi wa Igembe Kusini na hata mahali kule kwingine hawatumii stima, ila hali wanalipa hiyo stima na watu wanaenda kuitisha watu pesa huko ili wawarudishie stima. Rais wakati ambapo alikuwa pale Igembe Central aliweza kusema hayo mambo yote yaweze kusimamishwa na yaweze kusitishwa, hiyo kazi isifanyike. Na nyinyi mkatembea mkasema hii ni kampuni, rais angesimamisha hiyo maneno. Wale watu ambao mmekatia stima zao halali, hawa watu walikuwa wamewafanya nini? Hawa watu walikuwa wameiba stima. Kwa hivyo ni vizuri tuelezane ukweli. Na niwaambie niko na ripoti ambayo wakati ukifika hiyo ripoti nadhani ndio itawafunga. Sababu tulizungumza hapo, nyinyi wenyewe mkaadmit makosa ambayo mlifanya jana. Na kwa hizi maofisi tafadhali, kwa ofisa yoyote ambaye anafanya kazi katika ofisi ya serikali ama mtu yoyote ambaye anatumikia wananchi, niwaambie hivi ama niwape mawaidha hivi, tafadhali, ukiwa na mamlaka, mamlaka yako usiyatumie vibaya vile ambavyo yataweza kuumiza yule mtu mwingine. Pia mimi nikiwa katika hiki cheo sifai kutumia hiki cheo kuwadhulumu wale watu wengine. Siku moja sitakuwa kwa hii kazi, na ile siku ambayo sitakuwa, yale mabaya yenye naweza kufanyia mtu pia mimi yanaweza kunipata siku moja. Kwa hivyo mkae mkiwa mnajua haya, wakati ambapo unafanyia mtu kitu kibaya ama kitendo kibaya, kama vile ambavyo mulifinya finya huyo kijana sehemu zake za siri, mkamgonga kichwa na pia mikono yake, sababu nyinyi wenyewe tulikuwa hapo na mliweza kuona yule kijana vile ambavyo alikuwa. Ni vizuri wakati ambapo unafanya hiyo kazi unaifanya kwa moyo na ukiwa unajua unafanyia Mungu kazi.